Tafiti zinatueleza kuwa michezo ina faida nyingi kwa afya ya mwili na afya ya akili. Kwa hiyo hatuna budi kuhimiza viongozi na watumishi katika sehemu za kazi na Watanzania kwa ujumla kushiriki kwenye michezo ili tuweze kuwa na nguvu kazi yenye afya, afya ya mwili, afya ya akili, ambayo italeta matokeo chanya ya utendaji katika taasisi zetu na maendeleo ya mama Tanzania. Kwa kufanya mazoezi, tutaepukana na hali ya uzito uliozidi, matatizo ya afya ya akili, magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari na shinikizo la damu, magonjwa ambayo kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na mtindo wa maisha, ulaji usiofaa na kutofanya mazoezi mara kwa mara.
Naomba nitoe agizo kwa baraza letu la michezo kufuatilia taasisi 50 ambazo mwaka huu na mwaka jana hawajashiriki, wawawezeshe wafanyakazi washiriki michezo hii, lakini watoe budget katika bajeti zao na watenge na wahakikishe wanawapatia wanamichezo bajeti hiyo. Lakini jambo la tatu, wahakikishe wanaoletwa kwenye michezo hii ni wafanyakazi husika. Kwa kuwa michezo hii ni wafanyakazi, basi hatutegemei tuwachukue watu ambao sio sehemu ya wafanyakazi katika taasisi husika kuwaleta huku kwa niaba ya kampuni husika au kwa niaba ya wafanyakazi wengine. Kwa hiyo BMT, Mheshimiwa mgeni rasmi, na sisi kama serikali chini ya wizara hii tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba wanaoletwa ni wale ambao walistahili kuletwa, kwa kuwa ndio nafasi yao, kwa kuwa ndio fursa yao kujenga afya, kwa kuwa ndio sera inataka hivyo, basi tuwape nafasi na tutenge bajeti hiyo.
Kumbukumbu zinaonyesha kuwa miaka ya mwaka 1960 timu zilizokuwa zinashiriki michezo ya mashindano ya SHIMMUTA zilikuwa zaidi ya 60. Miaka iliyokuwa inaendelea, timu ziliendelea kupungua sana, na kwa sasa tunaweza kuona kwamba kwa mwaka 2018 timu zilizokuwa zimeshiriki mashindano ya SHIMMUTA yaliyofanyika mkoani Dodoma zilikuwa 26. Mwaka 2019 mashindano yaliyofanyika Mwanza timu hizo zilikuwa 39, na mwaka 2020 mashindano yaliyofanyika jijini Tanga timu zilikuwa 37. Kwa mwaka 2021 timu zilizoshiriki mashindano yaliyofanyikia mkoani Morogoro zilikuwa 42. Lakini leo mwaka 2022 tunapozungumzia kufanyia michezo yetu jijini Tanga, Mheshimiwa, tuna timu zipatazo 52 zikihusisha idadi ya wafanyakazi washiriki wapatao 2700 kutoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tunaona ni ongezeko la timu 26 ikilinganishwa na mwaka 2018.